Mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Leo Magozi nimekuja kwenye masuala mazima ya audition ya Miss Central Zone ambayo yanafanyikia huku maeneo ya Residency Hotel, maeneo ya Mipango jijini Dodoma, Tanzania, ambapo nitakwenda kuzungumza na jaji mkuu ambaye leo atakuwa anasimamia audition kwa wale wote ambao wanakwenda kushiriki kwenye Miss Central Zone, ambapo atatuambia lipi kubwa hasa ambalo wameliandaa wao kama majaji, lakini pia na jinsi gani ambavyo wamejiandaa kuendesha mashindano haya ya Miss Central Zone hapa Dodoma. Bosi, habari za leo?
Salama tu, habari za kwako?
Nzuri, kwema?
Kwema kabisa.
Mimi naitwa Magozi, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Joseph Chitinka.
Joseph Chitinka.
Yes.
Ambaye leo ndio nimepata taarifa wewe ndo jaji mkuu katika shughuli ya leo.
Naam.
Tunatamani kufahamu maandalizi yenu kwenye audition ya leo ambayo mnaifanya hapa.
Sasa kimsingi mimi kwenye masuala ya maandalizi mimi sipo. Sisi ni majaji ambao tunaitwa kwa ajili ya kuja kuangalia walimbwende na watu waliojitokeza ili tuweze kutafuta selection ya warembo watakao kwenda kwenye ngazi inayofuata ya mbele. Kwa hiyo so far so good, na sisi tunakuwa kama tu ni waalikwa, lakini kama unavyoona final touches zinaendelea hapo, kwa maana ya stage imeshakamilika na viti vimeshapangwa, mziki kama unavyosikia. Kwa nadhani tunasubiri tu muda uwadie ili tuweze kukutana na hao kina dada waliojitokeza na tuweze kuwachuja kulingana na vigezo ambavyo vitakavyokuwa vimewekwa.
Pengine ni vigezo vipi ambavyo haswa huwa mnavizingatia kwenye kumpata mtu ambaye anakuwa anaendana na kile ambacho mnakihitaji?
Ukiacha vigezo vya msingi, tunapozungumzia umri, watu wanatakiwa kuwa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 26. Lakini pia unatakiwa usiwe mama, kwa maana hujawahi kuzaa wala hujaolewa. Lakini hivyo ndo vile vitu vya msingi. Uwe msichana, binti ambaye umegraduate shule, lakini unaweza kuwa chuoni, umesoma kwa maana umemaliza form 4 au form 6 na kuendelea, ukawa chuoni, unaruhusiwa kuja kushiriki.
Na kwa wale ambao pengine wamesha graduate hawapati nafasi kama hii?
Pia nao wanayo nafasi, hata ukiwa umegraduate na chuo sio kigezo cha wewe kuwa miss. Kwamba hata kama ulikuwa umemaliza, umeisha form 6, form 4, umemaliza chuo, wote wanakaribishwa katika eneo hili.
Sasa tumekuwa tukitizama mashindano kama haya yanakuwa yanafanyika mara nyingi kwa Dar es Salaam, lakini kwa kipindi hiki yamekuja kufanyika Dodoma. Kwako wewe, mtazamo wako umekaaje?
Mashindano haya kama unavyoelewa yanaenda kikanda, yanatoka kuanzia kwenye mawilaya huko, lakini sasa hivi ipo kwenye kanda. Niseme tu kwamba yamekuwa yakifanyika, sema hili shindano limepata kiki au limepata airtime, watu mmelisikia. Lakini mashindano ya kanda ya kati yamekuwa yakifanyika muda mrefu. Lakini kwa safari limekuwa la kitofauti kwa sababu organizer ambaye amepata hii nafasi ya kuandaa mashindano, yeye ni Miss Tanzania ambaye amemaliza kipindi chake, lakini pia alifanya vizuri katika mashindano ya Miss World. Kwa hiyo yeye mwenyewe alijipanga, amebrand shindano lake na ndio maana limejulikana na pia limepata airtime. Lakini mashindano haya yanafanyikaga kila mwaka, ila kuna wengine wanafanya kimya kimya in a low profile, lakini yeye ameamua kulipa airtime nzuri na ndio maana umeona promotion imekuwa kubwa sana.
Maana hapa tunamzungumzia Halima Kopwe
Yes, Halima Kopwe, former Miss Tanzania.
ambaye pia nilijaribu kupita kwenye peji yake nikaona kwamba ni mtu ambaye alishiriki Miss World na japokuwa hakupata nafasi ile ambayo alikuwa anaitamani, ila alifanya vizuri. Comment yako kwake?
Comment yake ni msichana ambaye anajiamini lakini mwenye maono na malengo makubwa sana. Na niseme huu ni mwanzo tu ya kuleta chachu na mabadiliko katika tasnia nzima ya urembo na ulimbwende. Aendelee, asikate tamaa, lakini pia ni matumaini yangu huu ni mwanzo tu. Kwa dalili hizi ambazo tunazoziona hapa kwenye audition, matumaini yangu ni makubwa sana kwenye major and main event ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi unaokuja mwishoni, itakwenda kuwa show nzuri na kabambe. Kwa hiyo tuendelee kutoa tu wito kwa wakazi wa Dodoma na viunga vyake na mikoa yote ya kanda ya kati, Dar es Salaam na kwingine kote. Siku mtakaposikia tarehe na tangazo la shindano hili, basi msikose, kwa sababu mtapata burudani kubwa ya uhakika na ya kutosha.
Nafikiri kuna watu wengi ambao wanatamani kushiriki mashindano haya lakini wanaogopa, pengine wanahisi kwamba wanapoingia huku kuna hali fulani ya kuonyesha kwamba yale mavazi wanayovaa pengine yanaonyesha utu wao, yanadhalilisha jinsi maumbile yao yalivyo. Kwako imekaaje? Watu wana comment kwamba ni masuala ya niseme umalaya. Kwako wewe una comment ipi kuhusiana na mtazamo wa watu?
Urembo sio uhuni. Urembo ni tasnia kama heshima ya tasnia nyingine kama michezo, wacheza mpira na michezo mingine. Lakini ukisema uhuni, uhuni ni tabia ya mtu. Urembo imekuwa kama ni nafasi na fursa, na ungekuwa kama ni uhuni tusingeweza kuona wasichana wengi ambao wametoka kwenye tasnia hii ambao leo hii ni viongozi wakubwa kwenye heshima na taifa hili. Lakini pia mabinti wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maeneo mbalimbali. Wamekuwa kama ni sehemu na nafasi ya ajira. Imekuwa kama sehemu na nafasi ambayo watu wanatumia fursa kujitangaza wao wenyewe, lakini pia inakuwa kama fursa ya kibiashara kwa wao wenyewe. Kwa hiyo mimi niseme hizi ni tabia tu za mtu ambazo wenyewe ni binafsi, lakini masuala ya mavazi, zipo taasisi na mamlaka ambayo tunazingatia, kwa maana kwamba, na ndio maana huwezi kuona watu wamevaa nguo za ndani, lakini kwenye nchi nyingine sheria inaruhusu watu wanafanya zile beach wear, na ndio maana you can see beach wear ya Tanzania lazima ufunike zile parts ambazo sio za kuonyesha. Kwa hiyo mimi niseme tupo vizuri katika kuzingatia sheria na taratibu za nchi, lakini pia tutazingatia yote hiyo miiko na maadili ya Mtanzania.
Pengine kwenye ushiriki wa watu wanakuwa wachache kwa asilimia kubwa. Maoni yako ni yapi kuhusu ushiriki wa watu kuwa sio mkubwa sana kulinganisha na yanavyofanyika Dar es Salaam na kanda nyingine?
Mambo mawili ya kufanya, kwanza ni elimu, elimu ya hamasa ambayo ni kuhamasisha mtu mpaka anakubali kuja kushiriki, aelewe anapata faida gani, lakini pia atapata fursa zipi. Kwa nadhani tukiwekeza kwenye swala hilo tunaweza tukapata wasichana wazuri, lakini pia na mabinti wazuri. Lakini la tatu ni maboresho ya zawadi. Kwenye haya mashindano mtu kimwambia ninaleta zawadi fulani, mtu anaangalia, kwa sababu mashindano ni gharama, mtu aweze kujipanga na kujiandaa. Kwa hiyo lazima aangalie anakuja kutumia nini, anapoteza nini na atapata nini. Yakifanyika maboresho hayo, nadhani uitikio utakuwa mkubwa zaidi.
Kwa upande wako, pengine zawadi ambazo zimeandaliwa kwa kipindi hiki unaweza ukatudokeza kidogo?
Hapana, siwezi kujua kwa sababu jibu ni la mwandazi mwenyewe ambaye anayeandaa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kujua, na hapa tupo kwenye hatua ya awali. Leo sio final event. Leo tunachagua watu watakaoingia kambini kwa ajili ya shindano lenyewe kubwa. Kwa hiyo zawadi zitatangazwa, nadhani muda uko umefika, na wahusika wenyewe wa kampuni inayoandaa shindano hili.
Sasa Tanzania kumekuwa kuna majaji wengi sana ambao wanapata nafasi ya kushiriki kwenye events kama hizi, lakini unakuta malalamiko mengi ya washiriki yanawaangukia majaji, wakisema kwamba kuna mkono ambao pengine unapitishwa wa rushwa ambayo inatembea kwa majaji, kwa wale ambao wanakuwa ni washiriki ili wapate nafasi ya kushinda. Kwako wewe unalichukuliaje?
Mimi hilo nalichukua tu kama maneno mengine watu wakiwa wanataka kuzungumza, lakini kiuhalisia nitakupa practical example ya kwangu mimi kuwa judge. Kwanza, revealing ya picha yangu mimi kuwa judge imetoka jana, lakini it was a ghost ambayo ipo nyuma inaonyesha taswira ya picha yangu, lakini uhalisia watu walikuwa na guess who is the judge. Kwa hiyo cha kwanza, anayeshiriki hapa simjui hata mmoja kwa jina. Mimi leo ndo nakutana nao kwa mara ya kwanza, siwajui, nimewaona kama wewe na ulivyoona hapa wamepita. Lakini yote hayo ni katika kutengeneza ile distance, usiwe na mazoea na hao watu, wasijue nani anayekwenda kujudge. Na ndio maana unaona nimekaa pembeni hapa, nipo pembeni nimetulia, nasubiri wito tu kwamba muda umefika twende ukajudge. Kwa hiyo nadhani vigezo vilivyoweka ndivyo vitakavyozingatiwa, ambao mwongozo upo kabisa kwa shindano zima la Miss Tanzania lakini na Miss World kwa ujumla. Kwa hiyo tutazingatia hayo.
Kwa mtazamo wako, unahisi watapatikana washiriki ambao unawafikiria kwenye kichwa chako?
Yes, unajua kila kitu ni mahamasa. Na mimi niweze kusema kwa kimuonekano hapa tupo tumekaa kwenye ile eneo, nimeshaanza kuwaona watu ambao wana sifa na vigezo kwa kimuonekano. Lakini kwenye shindano hili la urembo linakwenda beyond. Watu wanaangalia beauty with brain. You cannot be beautiful lakini kichwani kwako ukawa an empty set. Kwa hiyo Tutakwenda kuwaona wanavyotembea, tutakwenda kuwaona wanavyozungumza, lakini wamejipangaje na wamejiandaaje, kwa sababu shindano la Miss Tanzania linadili sana na jamii. Sasa what are you giving up to jamii? Beauty with the purpose. Yaani mrembo mwenye malengo. Sasa una malengo yapi kwenye kushika title? Kwa hiyo it's not only about physical appearance, it's not all about unavyotembea, it's not about everything ambacho una sura nzuri. Ukiniambia kimuonekano, nimeona package nzuri za warembo ambao wanaweza kufika mbali na kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. Lakini je, kwenye vichwa vyao wamebeba nini? Sasa hilo ndo kubwa ambalo tunalisubiri.
Wewe kwa hiyo ukifikiria unahisi unawapata wale ambao unawatarajia?
Possibly, kwa sababu mwitikio ni mkubwa, tutapata wale the perfect one.
Na tayari imefanyika kikanda, lakini juzi kati ilikuwa imefanyika kwa mkoa wa Dodoma. Nafikiri wale pia wanapata nafasi ya kushiriki huko kwenye Central Zone.
Yes, wale wameshapata tiketi ya moja kwa moja wanakwenda kwenye Miss Central Zone. Kwa hiyo wala hata husika hapa. Hapa tunapozungumzia Central Zone tunazungumzia mikoa ya Singida, Tabora, Dodoma yenyewe. Kwa mtu ambaye alikosa fursa kule anaruhusiwa pia kuja hapa kwa ajili ya kuja kutafuta bahati nyingine tena ya kushiriki. Kwa hiyo tunafanya tu nyongeza. Kuna mikoa ambayo imefanya mashindano, wale ambao wameshinda wameshapata tiketi ya moja kwa moja, lakini wale ambao walishindwa, hii ndio nafasi yao pia ya kushow off what they have.
Kuna watu wanajiuliza pengine mpaka sasa kipi ambacho wanaenda kunufaika baada ya kuwa wameshiriki kwenye mashindano haya ya Miss Central Zone.
Hapa kuna fursa za kibiashara, lakini pia kuna ajira, kuna fursa ya kibiashara, lakini pia na ile kufahamika. Kufahamika, unajulikana kwamba wewe ukishakuwa unafahamika unaweza kuwa brand ambassador wa bidhaa fulani au wa kampuni fulani au wa shirika fulani. Kwa hiyo ni nafasi adhimu kabisa ambayo mabinti wakiitumia vizuri wanafika mbali.
Sawa, maoni yako yoyote ambayo unatamani kuwaambia Watanzania watakuja kushiriki siku ya leo?
Ujumbe wangu mimi ni mmoja kwamba haya mashindano kwanza nitoe wito kwa wazazi waweze kutoa nafasi kwa mabinti zao waweze kushiriki, ile mindset ya uhuni iweze kutoka. Lakini tunao changamoto pia ya ma boyfriends pia waga wanazuia, wao wanaamini kwamba mtu akienda huko anaweza akamkosa mtu au akaachika. Kwa hiyo mimi nitumie tu nafasi niseme tu kwamba jamani, urembo ni nafasi, urembo ni ajira, urembo ni fursa. Wawape nafasi kama watu wanapokwenda kwenye vipaji vingine kwenda kuvitumia. Huo ndio wito wangu ambao ningependa kutoa.
Basi mimi nakushukuru sana na nikutakie wakati mwema na kazi njema kwa hiki ambacho unakwenda kukifanya, basi kikawe kimenyooka.
Nawashukuru sana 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 kwa mahojiano mazuri.
Shukrani sana. Mtazamaji, huyo alikuwa ni Chitinka ambaye ndiye jaji mkuu kwa siku ya leo kwenye event ambayo ni ya kuwatafuta wale washiriki kwenye Miss Central Zone. Nafikiri umeweza kumsikiliza vizuri kwa yale ambayo ameweza kuyagusia, basi nafikiri inakuwa ni nafasi kwako nzuri kuweza kujifunza, lakini pia kujua kipi ambacho kinakwenda kuendelea kwenye audition ya siku ya leo. Mimi naitwa Magozi.